Amri kuamrisha ama kuhamisha kwa shughuli za bandari kavu ya Mombasa hadi Naivasha. Amri hiyo imebadilishwa na Rais William Ruto wakati wa uapisho wake kwa shughuli za bandari hiyo kurudishwa na operesheni zote kuendelea, hatua itakayowafaidi wafanyabiashara kupata ajira na maendeleo ya uchumi. Moses Okech anaarifu zaidi.
As we mark the completion of the Naivasha Inland Container Depot and the commencement of the freight operations to Naivasha.
Katika kipindi chake cha uongozi mwezi wa Disemba mwaka 2019, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliamrisha kuhamishwa kwa operesheni za bandari ya Mombasa hadi bandari kavu ya Naivasha ambayo ina nafasi ya ekari 1000 na ina uwezo wa kustahimili mizigo ya tani milioni 2. Hali iliyopelekea wasafirishaji kuhofia kupoteza ajira na wafanyabiashara wengine kubadilisha makao ili kuendeleza biashara zao. Hali sasa imerejea kama awali baada ya Rais William Ruto kuamrisha kurudishwa kwa operesheni katika bandari ya Mombasa.
This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa as I made a commitment.
Hii ikawa ni mwanzo wa kutimiza ahadi zake kwa wafanyabiashara na wakazi wa kaunti ya Mombasa alipokuwa kwenye harakati zake za kampeni katika mkoa wa Pwani. Ruto ametumai kuwa itawasaidia wengi kupata ajira na kuendeleza maisha yao.
This will restore thousands of jobs in the city of Mombasa.
Alipokuwa akihutubia Wakenya Jumanne siku ya kuapishwa kwake, Ruto alitaja kuwa mwelekeo huo utainua uchumi wa Mombasa uliofifia na bandari hiyo kuwa kubwa zaidi itasaidia maendeleo ya kuagiza na kuuza nje bidhaa sehemu nyingi zaidi. Na baada ya amrisho hiyo, wafanyabiashara wa Mombasa wamesifia hatua hiyo na matumaini yao ya kurejelea biashara zao.
Mimi nimefurahi sana kwa rais kuregesha operations za port ndani ya Mombasa. Kwa hiyo yamaanisha kwamba sisi kama watu wa Mombasa, Mombasa itafufuka. Tumekuwa tukiona Mombasa imekuwa ghost town.
Sasa hii tunashukuru kwa sababu poti imekuja, na huwa tunafanya entertainment kwa poti, lakini hatujaajiriwa kwa miaka mingi. Tuko hapo tuna dansi tu, lakini hatukumbukwi. Lakini sasa hii tunaamini ya kwamba mheshimiwa, venye umerudisha hapa na uko mwenyewe, tunaamini kazi pia tutapata kama artist.
Ninajua sasa uchumi ukiimarika, tutaweza kulea watoto wetu na bila shida na kuwasomesha.
Mheshimiwa Rais Ruto, Kenya na kusitu tembea unapokuja tembea pale VOK, tuangalie ni vipi takataka itatolewa pale. Na upande mwingine ambaye ningeomba sana ni kuhusu ECBC. Mheshimiwa Ruto, tumekamuliwa sana.
Kuna uwezekano wa msongamano bandarini, kuongezeka kwa trafiki kwenye barabara kuu ya Mombasa na Nairobi ikiwa waagizaji watachagua kurudisha mizigo yao barabarani. Vilevile pana asilimia kubwa ya wafanyabiashara kwenye bandari kavu ya Naivasha ambao huenda wakapoteza kazi zao. Ili kufanikiwa, serikali mpya itaangalia mikakati kabambe na thabiti za ufanisi wa bandari ya Mombasa. Moses Okech, Lookuptv.
Asante sana Moses Okech katika